Mara baada ya Simba Sports Club kuondolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali na WYDAD Casablanca kwa kupigwa penalti 4-3. WYDAD walipata penalti 4 na Simba Sports Club wakapata penalti 3. Na ukija ukiziangalia penalti ambazo Simba Sports Club walizipata ni ya Erasto Edward Nyoni, ya Saido Ntibazonkiza, ya Moses Phiri. Ila penalti mbili ambazo walizikosa Simba Sports Club ni penalti ya Shomari Kapombe na penalti ya Clatous Chota Chama. Lakini Simba Sports Club wameweza kupongezwa na watu wengi na wengine pia ambao labda ni kama mashabiki wa timu pinzani au wengine tu walioamua, basi wameweza kuiponda Simba Sports Club namna gani ambavyo wameondoka katika hatua hiyo ya robo finali, na walikuwa wameshajihakikishia kwamba watafuzu katika hatua ya nusu finali ya kombe la mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Lakini kubwa zaidi ni huyu mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania Jemedari Saidi ameweza kuzungumzia namna gani Simba Sports Club ilikuwa katika mchezo wa siku ya jana na namna gani wameondolewa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika na WYDAD Casablanca. Ameweza kuzungumza kwa uchache kwa kuandika yafuatayo juu ya mchezo ambao walicheza Simba Sports Club na namna ambavyo walicheza. Anasema kwamba Simba ilikuwa na nidhamu kubwa sana kwenye mchezo na imeonyesha maturity sana. Na wamejitolea kwa kila hali dhidi ya timu bora kwenye bara la Afrika na mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa Afrika au wa kombe la mabingwa barani Afrika. Wamepigania bendera ya klabu yao na bendera ya taifa, lakini mwisho jitihada zao hazikutosha. Kocha na benchi la ufundi na wachezaji wameonyesha maendeleo makubwa sana na wanahitaji sapoti kuanzia hapa ili waweze kufika lengo la kufika hatua ya nusu fainali katika msimu ujao. Pia ameweza kuongezea kwamba Simba imemiss Aishi Manula katika hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ameweza kuzungumzia namna gani Simba ambavyo waliingia kwa nidhamu kwa kuwaheshimu WYDAD Casablanca katika mchezo wa siku ya jana wa mtoano katika hatua ya robo finali. Pia ameweza kuzungumzia Simba klabu kwa ujumla na benchi la ufundi namna gani ambavyo walikuwa wako bora, namna gani ambavyo walijituma ili kuweza kupata matokeo ya kufuzu katika hatua ya robo finali. Pia ameweza kuongezea kwamba Simba Sports Club waweze kupewa sapoti kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri na kuwa na kiwango bora katika michuano msimu ujao. Na ameweza kugusia hapa kwamba Simba ilimiss Aishi Manula kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty kutoka kwa bwana mdogo Ali Salim ambaye yeye bado hajawa mzoefu sana katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Jemedari Saidi kiufupi tu ameweza kuzungumza yake hayo ambayo ameyasema juu ya Simba ambavyo walivyokuwa katika mchezo wa jana, nidhamu ambayo aliionyesha kwa WYDAD Casablanca, namna gani ambavyo alijituma kupata matokeo katika mchezo wa jana, lakini jitihada zao hazikutosha kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali msimu huu. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka juu ya kile ambacho umekiona wamekifanya Simba kwenye michuano hii na paka hapo walipoishia kwa kutolewa kwa aggregate ya bao 1-1 na mikwaju ya penalti 4-3? Na hivi sasa Simba watarejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea na michuano ya ligi ya ligi kuu Tanzania bara, vile vile na kombe la shirikisho la Azam Sports hivi sasa. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri wakati wote. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.